E bwana, unaambiwa kwamba kuanzia asubuhi mitandaoni kumechafuka na watu ambao wamekichafua huko ni Diamond pamoja na meneja wake ambaye ni Sallam SK. Hebu kwanza nikupe stori kamili jinsi ambavyo ilikuwa mpaka Sallam SK akaanza kufanya kazi na Diamond na imekuwa kuwaje mpaka leo hii. Kunaonekana kuna mambo ambayo hayapo sawa mitandaoni. Sallam SK kwanza alikuwa si manager wa Diamond pale awali kabisa. Yaani kipindi Diamond anaanza mziki alikuwa ana mameneja wawili tu ambaye ni Babu Tale pamoja na Mkubwa Fella, lakini Sallam SK yeye alikuwa na biashara zake zingine kabisa. Lakini pale awali Sallam SK alikuwa na manage AY, ndio maana ulikuwa unasikia kwamba AY alikuwa anafanya vizuri kweli kweli na alikuwa anatajwa kama msanii wa kwanza ambaye anaiwakilisha vizuri Tanzania nje ya mataifa. Yoyote ilikuwa ni nguvu ya Sallam SK. Unaambiwa kwamba Sallam SK kuhusiana na masuala ya connection za nje yuko vizuri kweli kweli. Yaani kuhusiana na maconnection ya Marekani, sijui Uswizi, sijui England, sijui Nigeria, sijui Ujerumani, yuko vizuri kweli kweli kuliko maconnection ya humu ndani. Sijui Kigoma, Sumbawanga, sijui Mtwara, sijui Lindi, yeye hizo show hana nazo wenyeji kabisa. Connection kama hizo hana nazo wenyeji kabisa, bali yeye ana connection za nje. Sasa unaambiwa kwamba mwanzo kabisa wa Diamond kuonana na Sallam SK ilikuwa ni kwenye ile show ambayo Davido alikuja kuifanya hapa nchini Tanzania, au sio? Ambapo tunajua kabisa kwamba hata juzi niweza kukuletea story kwamba Davido bwana ameonekana yuko anaongea, yani alikuwa live akawa anasema kwamba Tanzania anamkubali sana Diamond, anamkubali sana Sallam SK. Na mara ya kwanza kipindi anakuja hapa Tanzania alikuwa anasikia mashabiki wake wanamwambia kwamba Davido, tunaomba bwana ukutane na Diamond, tunaomba ukutane na Diamond. Akawa anauliza Diamond ni nani? Unaona eh? Akasema kwamba ni msanii wetu mkubwa kweli kweli hapa hivi, tunaomba ukutane naye mfanye naye ngoma. Unaona, au hizo zilikuwa ni kelele za mashabiki kipindi kile ambapo Davido anakuja kuperform hapa Tanzania kwa mara yake ya kwanza kabisa. Sasa unaambiwa kwamba mchongo wa Davido kuja kuperform hapa nchini Tanzania, mtu ambaye alisimamia huo mchongo alikuwa ni Sallam SK, au sio? Maanake Sallam SK kwa vile ana connection na watu kutoka nje ya nchi, maanake huo mchongo akausimamia yeye, akamleta hapa Davido kwa kumwandalia show, mazingira yote na nini, akapiga show mpaka akamaliza. Huo mchongo aliusimamia Sallam SK. Sasa baada ya mashabiki kuonekana kwamba wanamtaka Davido aende akaonane na Diamond, Diamond ikabidi atumie fursa kumwambia Sallam SK kwa sababu si Mtanzania kwamba mwanangu, bosi, hebu naomba amwambie Davido bwana tukutane naye. Unaona eh? Sallam SK kwa vile yeye ni mfanyabiashara, akaweka kitu mezani, pale hivi, wakakutanishwa Davido pamoja na Diamond, wakatengeneza hit ambayo inaitwa My Number One Remix. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa Davido kuonana na Diamond. Hiyo yote ilikuwa ni sababu ya Sallam SK. Sasa baada ya pale Diamond akaona okay, huyu mtu ni mzuri kumtumia. Ikabidi sasa waanze kufanya kazi wote kwa pamoja, manake wakawa Diamond ana manager watatu, akawa na Babu Tale, Mkubwa Fella pamoja na Sallam SK. Sallam SK yeye akasimamia mashow ya nje, lakini hawa wawili wakasimamia show za ndani, na ndo hadi sasa hivi ndo kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Sasa kitu ambacho sasa hivi kina trend mitandaoni ni kwamba wawili hawa tunajua kwamba wametoka karantini juzi juzi hapa, tena sio juzi juzi, ni juzi, kwa sababu walikaa karantini siku 14 na walipotoka huko nje ya nchi waliweza kupimwa, ambapo tuliona nanilii huyu Sallam SK alikutwa na maambukizi ya corona, au sio? Lakini Diamond pamoja na timu yake yote walikuwa wenyewe hawana maambukizi, lakini kutokana na usalama wao, lakini pia usalama wa raia, kwa sababu wale wametoka nje ya nchi, kwa hiyo huwezi ukajua, kwa sababu vile virusi unaweza ukawa navyo lakini visionyesha dalili yoyote ile. Kwa hiyo wakaamua kufungiwa pia na wenyewe karantini, ili wasisambaze kama kutakuwa na mmoja ambaye ameathirika na hivyo virusi. Ila Sallam SK akapelekwa katika karantini yake tofauti na hawa wengine. Tukawa tunaona maelewano yao yalikuwa ni mazuri sana. Sallam SK alikuwa akiposti ujumbe wote, maendeleo yake na nini. Diamond alikuwa anaenda pale na kumpa pole na vitu kama vile. Vile vile Diamond alikuwa akizungumzia kuhusiana na Sallam SK, anazungumza kiroho safi kabisa bila kuonesha kinyongo chochote kile ambacho kinaendelea kati yake pamoja na Sallam SK. Unaona eh? Sasa wametoka na mtu ambaye pia alianza kumposti mwenzake ni Sallam SK, alianza kumposti Davido anamzungumzia Diamond, au sio?
Yani Sallam SK alichukua video ambayo inamuonesha Davido alikuwa anamzungumzia Diamond, akasema shout out sana kwa Diamond na wakubali sana Tanzania, shout out kwa mwanangu Sallam SK na kukubali sana niga. Unaona sasa, na maneno mengine mengine, nadhani hiyo story nilikuletea. Ukiachana na hivyo, kulikuwa bado hakuna yani ishara yoyote kwamba wawili hawa wamekosana, kwamba Diamond maybe kakosana na Sallam SK. Lakini leo kitu ambacho kimeweza kutokea ndo kimeshtua watu kweli kweli mitandaoni, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba alianza Sallam SK akaclear kila kitu ambacho kinamhusu Diamond kwenye page yake ya Instagram. Yaani akafuta kila kitu ambacho kinamhusu Diamond. Tulikuwa tunajua kwamba pale kwenye bio ya Sallam SK ukipita, ulikuwa unakuta pale kuna email ambayo hiyo email ni kwa ajili ya watu ambao wanataka kuweka booking kwa ajili ya show kwa Diamond, au sio? Na alikuwa pale ameandika yeye ni manager wa Diamond, manager wa WCB, nini nini na nini, si unajua yale. Lakini yote yale kayafuta na amebakiza pale neno moja tu, business man. Yeye ni mfanyabiashara. Anasema kwamba yeye ni mfanyabiashara, na kweli jamaa kwenye biashara unaambiwa yuko vizuri kweli kweli. Akisema kwamba bwana anahitaji milioni 30 mkononi, basi usichengechenge, usiweke maneno mengi, la sivyo mtakorofishana. Na ndio maana watu wanasema kwamba maybe kama kweli wamekorofishana basi itakuwa ni sababu ya pesa na si kingine, au sio? Kwa sababu unaambiwa Sallam SK kwenye swala zima la pesa waga harudi nyuma. Sasa baada ya kama masaa mawili hivi Diamond naye pia ikaonekana kwamba amefuta naye kila kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram, kila kitu ambacho kinamuhusu Sallam SK. Maana yake kulikuwa pale ye yuko under management of Sallam SK, sijui ni nini ni nini, maneno mengi mengi, lakini yote ka clear na amebakiza vitu vingine tu ambavyo havihusiani kabisa na Sallam SK. Watu wanasema kwamba endapo Sallam SK akiachana na Diamond, basi Diamond atakuwa na pengo kubwa sana, kwa sababu Sallam SK alikuwa ni mtu ambaye anampatia zile show za nje Diamond kwa uwepesi sana. Yaani connection ilikuwa ni kubwa sana ukilinganisha na mameneja wengine, au sio? Ndio maana hata kipindi kile ambapo huyu Sallam SK alikuwa anafanya kazi na AY, AY alikuwa anafanya vizuri sana nje ya mataifa. Hadi watu wakaanza kusema kwamba AY ndo anawakilisha vizuri Tanzania kimataifa zaidi. Kwa hiyo akiondoka Sallam SK kwa Diamond ni moja kati ya pengo kubwa ambalo kuzibika kwake mpaka atafute labda manager ambaye nadhani sasa si Mtanzania tena, bali maybe atafute manager kutoka Nigeria, kutoka wapi huko, ili amsimamie kuhusiana na show za nje ya nchi. Lakini akimtafuta manager wa Tanzania itakuwa ni kasheshe tena, kwa sababu Sallam SK ndo alikuwa na mudu vitu kama hivyo, kumanage Diamond, kumanage msanii mkubwa kama huyo kwenye show mbalimbali za nje, na ndio maana walikuwa kule. Na sasa hivi mimi nilichokuwa nafikiria ni kwamba labda ametoka karantini wakae wa discuss, kwa sababu kuna show ambazo walikuwa wanatakiwa wafanye wamaahirishe huko nje ya nchi. Kuna ile tour ya Europe ambayo Diamond alikuwa anatakiwa kuanza lakini ameahirisha. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nadhani ndio ulikuwa wakati wake wa kudiscuss, lakini ndio hivyo, jini mkatakamba kashawaachanisha. Sijui ni kweli au rahasha, lakini kitu kikubwa ambacho bado kimebaki pale kwenye bio ya Sallam SK ni ile link ya Jeje. Unaona, hicho ndo kitu ambacho bado kinawachanganya watu kwamba hasa kama wameachana, mbona tena hapa tunaona link ya Jeje? Unaona, tuendelee kusubiri ni nini ambacho kipo nyuma ya pazia, lakini kikubwa taarifa za awali ni hizo. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.